Kwa hiyo Zuberi, mimi kwangu siwezi kutoka na hawezi kuchomoa. Huyo bi mdogo anatonga maji kwenye kinu, hatoki, yani hawezi kuingia pale, habanduki. Mimi ndo namba moja, mimi ndo mama. Wewe tulia.
Kwa hiyo unanitumia, si ndio?
Sikutumii bana, mimi nakwambia sikutumii, tunapendana.
Sasa unanipenda, mbona nasema unioe? Eti ni unioe. Mbona nasema nikuoe unakataa? Hivi ni umalaya au? Anyway, huyu binti nampenda, yeye anasema nampenda mme wake, wakati mme wake anamchiti. Ila hii dunia. Haya, ngoja tutajua panapovuja. Acha inyeshe, tutajua panapovuja.
Friji langu haligandishi, kompresa mbovu iko kwa fundi. FrijiBovu haligandishi, kompresa mbovu iko kwa fundi. Friji bovu haligandishi.
Ah, shehe, kwa kweli.
Aha.
Niseme tu mimi nashukuru sana sana.
Na haya mawe sasa utupe.
Ah, mawe. Hamna shida. Kikweli mimi nafurahi.
Ah.
Nimekula chakula kama sina hata akili nzuri.
Ukasahau kabisa kama na magego yametolewa.
Ndio, nimetafunia nyama huku huku. Zile nyama umejua kuzipika.
Yeah, so mimi sasa.
Umejua kuzipika, umejua kuzipika.
Sawa, karibu tena.
Ni laini kama ngozi yako.
Sikuwahi kujua kama nitakutana na mtu mcheshi kama wewe. Wewe ni mcheshi sana na umenifanya niwe na furaha sana leo.
Ndio. Ni neema.
Eh.
Ni neema.
Anyway, dada, acha mimi nimtoe kidogo.
Ah, bye.
Utoke na jiwe lako.
Ah, jiwe. Nisaidie kubeba. Na unaliweka hapo. Unajua kwamba baba anatembea mwenyewe. Nilifuate tu.
Ah, twende bana.
Nilifuate.
Twende bana.
Nilifuate tu. Nilifuate tu. Nikalirudishe nilikolitoa.
Ndio uko hivi.
Sema wewe ngozi yako na mdogo wako zinaendana.
Ah, kwamba mimi wa kike sasa.
Hapana, wewe si wa kiume, si una ndevu zote hizo tambarare.
Eh.
Ah, Michael.
Yeah, Michael.
Yeah, I know him. I thank you, thank you, thank you for knowing you.
Eh.
You are very tall.
Wewe ni mkazi.
Yes, mkazi.
Eh. Uliniambia unafanya nini?
Okay, mimi ni agent of land from UDSM.
Mtu ambaye unajihusisha sana na masuala ya ardhi.
Kumbe unajua kutafsiri.
Eh.
Wewe unatafsiri movie kumbe biashara inalipa ile.
Ah, basi huo unakuja kuja bana.
Hamna shida.
Sasa mimi nadhani nimekutoa pa kutosha.
Ah, hapana. Wewe huwezi ukanitoa mimi. Sema umenisindikiza.
Haya.
Ah, mimi nashukuru.
Haya, sawa, uwe na wakati mwema.
Aya, nawe pia.
Haya.
Asalimia nyumbani. Asalimia hapo.
Halo. Huyu rafiki yako huyu. Yaani kwa kweli sikutegemea kama unaweza ukawa na rafiki mcheshi kiasi hichi.
Bora hata hapokuja. Maana kaka tangu uje hii Dar es Salaam ni makasiriko makasiriko tu. Bora hapokuja, namshukuru mkazi amekuja kukuchekesha. Na atakuwa anakuja mara kwa mara.
Eh.
Hey.
Ah, unajua makasiriko yalikuwa yanatokana na yule kijana. Nafikiri mimi na yeye damu zetu hazikuendana kabisa. Yaani ni mtu fulani hivi mkorofi. Na pengine makasiriko yangu yataisha pale ambapo wewe utanisikiliza na kunielewa.
Inaendelea huyo. Asingempenda hata wewe mkazi mwenyewe.
Unasemaje?
Ndio hivyo bwana.
Yaani simu yenye ushahidi imepotea?
Ni bahati mbaya bwana, nilikuwa naitumia kanyakua mwanangu, hata nilikuwa sipendi.
Mbona mimi nilikuwa nakuamini wewe kwamba ni mtu ambaye uko makini sana.
Nawaza sijui niende polisi.
Sasa ukamshtaki tena polisi wakati ile simu tuliiba. Yaani simu ya wizi tena ukashtaki polisi.
Mimi hata sielewi.
Yaani wewe jamaa unanirudisha vitu nyuma sana. Yaani mimi nilijua kabisa huu mchezo tumeshaumaliza baada ya kukamata ule ushahidi wote. Leo unaniambia eti simu ameiba tena.
Kwa hiyo inakuwaje?
Ah, wewe umeshaharibu mchezo wote wewe. Ah, ile ndio ilikuwa trick nzuri ya kumkamata na kumhakikisha kwamba sisi tunakuwa tunamuendesha vitu tunavyotaka sisi.
Kwa hiyo inakuwaje?
Haiwi chochote hapa. Haiwi chochote.
Sasa tunafanyaje kaka?
Ah, hatuna cha kufanya hapa. Sasa mimi nikwambie tu ukweli. Mimi leo nilikuwa kwa kina Minashi kule.
Umeenda tena kwa kina Minashi? Hivi wewe unajielewa kweli?
Mimi najielewa, wewe ndio hujielewi. Wewe si umepoteza simu yenye ushahidi kabisa. Mimi nimeenda kwa kina Minashi leo. Alafu nimekutana naye na kumbe Minashi bwana ana kaka yake anaitwa Michael. Oya, Michael amenielewa, ameelewa swaga zangu wewe. Ameelewa swaga zangu wewe.
Serious?
Amenielewa mwanangu, na uhakika huko tunakoelekea mambo yatakuwa mazuri.
Da, kwa hiyo wewe mambo yako yanakunyokea afu yangu yanapinda pinda.
Wewe si mzembe, wewe unapoteza simu yenye ushahidi. Yaani hapa ningepata hiyo simu, alafu ningempata na Minashi. Na hivi saizi ambavyo kakaka ananielewa, ingekuwa ni bam bam.
Sawa basi tudina ya kwangu basi na mimi aninyokee.
Ni dini ya kwako wapi?
Sasa mimi mwenzako nina huzuni, usicheze hivyo.
Huzuni gani? Huzuni gani? Wewe hiyo umesababisha wewe. Hapo tutafute namna tu nyingine ya kufanya. Lakini mimi nikwambie habari yangu, mimi upande wangu, mambo yataanza kwenda hivi.
Ya kwako si yamenyoka, tuanze ya kwangu.
Hapana, mimi ya kwako sio yawezi. Wewe hangaikia namna gani unapata tena ushahidi mwingine.
Poa bana.
Wewe tutajua jinsi gani tunafanya, sawa?
Ndio unaniacha?
Sio nakuacha, napita.
Wewe si ndugu yangu mkazi? Si ndio tulikuwa tunasema Madaeli International. Sasa international gani hiyo unaoifanya?
International wait.
Kweli nimezingua.
Friji langu haligandishi, kompresa mbovu iko kwa fundi. FrijiBovu haligandishi, kompresa mbovu iko kwa fundi. FrijiBovu haligandishi, Kompresa mbovu iko kwa fundi.
Kwani wamesikia? Ah, maskini.
Friji langu haligandishi, kompresa mbovu iko kwa fundi.
Ah. Ah, we tunafahamiana. Ah, Kaina nakuona mambo. Poa. Usije ukasema mimi na wewe tumekorofishana, la hasha, huyu ameamka asubuhi tumesalimiana.
Swaiba.
Ah, Swaiba.
Familia.
Naona una enjoy tu.
Halo.
Halo we. Ah, Kaina, huo unasalimia watu dadangu. Pwilu huo unaishaga.
Halo.
Halo.
Jirani.
Jirani. Aise, jirani we ni noma.
Ndugu yangu.
Au unacheza faulo. Ah, sawa.
Halo.
Halo we.
Jirani.
I like that.
Halo.
Halo.
Ipi yupo?
Yupo ila karibu.
Hukomi eh? Eh? Silisha kukataza kukanyaga hapa.
Shemeji, tukae tu.
Koma. Nani shemeji yako?
Eh?
Lakini kaka, si ungemsikiliza basi mtu amekuja hata hujamkaribisha, hujui hata anataka kusemaje, wewe umeanza tu kumpokea na maneno.
Mimi? Mimi nimsikilize nani? Yaani nimsikilize huyu Zamwamwa huyu? Hey, brother, nisikilize kwa makini. Nimekukanya na nimekukanya. Nimetumia busara kwa kadri nilivyoweza na narudia tena kwa mara ya mwisho. Sikuhitaji hapa. Yaani usije ukaendelea kujisogeza sogeza hapa. Koma.
Kaka, hebu niomba nisikize kaka. Unajua kuna vitu huwezi kuviepuka. Huyu ndio baba hiki kiumbe kaka. Yaani hata ufanyeje, hata upige kelele, hata unani, huwezi kulibadilisha. Hebu mpe nafasi naye umsikilize amekuja kusemaje leo kakaangu.
Kiumbe. Yaani kiumbe ndo kinakufanya unakaa karibu na huyu mchizi, si ndio? Nisikilize. Kama tatizo ni hichi kiumbe kilichoko kwenye tumbo la dada yangu, hata mimi mwenyewe ninaweza kukilea. Na isitoshe hata familia yetu ina uwezo wa kulea hichi kiumbe. Lakini kiumbe hiki hakiwezi kulelewa na wewe kamwe. Nimezungumza tena kama kaka. Na ninaendelea kuzungumza na nitazungumza. Yaani isije ikafika sehemu ukataka kunifanya nipandishe maruani yangu. Brother, haiwezi ikawa sawa na haitokuwa sawa. Tutakosana na nitakupoteza.
Kaka, nakuomba tena, nakuomba tena kwa ajili yangu mimi kama mdogo wako na kiumbe changu mjomba wako. Naomba nisaidie. Muelewe, yani naomba mpe nafasi Zuberi. Huwezi jua leo amekuja na kitu gani kakaangu. Naomba kaka, mimi sitaki kumlea mtoto wangu bila baba, bila babake karibu kaka. Naomba msikilize Zuberi.
Minashi, unataka nini?
Mimi nataka mwanangu alelewe karibu na babake.
Baba yupi?
Huyo Zuberi.
Baba huyu mwenye watoto wake huko, huyu mwenye mke wake huko na ana mji wake. Nisikilize. Mimba ya mdogo wangu haiwezi kalelewa na wewe. Kamwe, yani kamwe haiwezi kulelewa na wewe. Sijui unanielewa? Sijui unanisikia tena? Mdogo wangu siku hizi amebadilika. Kadri siku zinavyoendelea kwenda, naona anazidi, afya yake inazidi kudhoofika. Amekuwa na mawazo kwa ajili yako. Hey, brother, achana na mdogo wangu.
Kaka, kwa nini unafanya hivyo?
Mkazi. Wewe bwana mkazi, hebu njoo, njoo, njoo. Njoo bwana ndugu yangu, njoo. Bwana. Vipi ndugu yangu?
Safi.
Vipi? Muda sio mrefu nimetoka kukuzungumzia mimi na dada yangu. Yaani husemwi kabisa wewe. Naona siku zako za kuishi ni nyingi sana.
Ndio maana mwenyewe nikasikia kuna kakitu kana nzi kwenye sikio, nikasema kuna mtu mahali ananisema.
Basi twende ndani maana dadangu aliandaa chakula kizuri kweli, unaweza ukashangaa unaburudika.
Kwa ajili yangu.
Kwa ajili yako.
Ameniandalia chakula.
Na majengo yamepona leo, utatafuna vizuri. Naona anaanza kupona.
Joka si alining'ata hapa hapa.
Hapa. Twende ndani.
Ngoja si tukale. Chakula kitamu cha leo.
Zuberi. Zuberi, sasa mbona unaondoka tena? Zuberi, njoo basi tuongee. Nimeisha mimi basi. Kaka Maiko, kwani unanifanyia haya jamani? Hatima yangu mimi jamani kwenye hili swala.
Okay. Si mimi muongo eh? Twende ukaangalie. Si mimi muongo?
Mboneke, lakini msubiri, kwani kuna kitu gani huko kikubwa mpaka unanikimbiza hivi?
Nisikilize madam, kila siku wewe muongo, wewe mchonganishi. Sasa mambo kwa ushahidi, twende ukaone. Na kama unavyojua mimi ni balozi wa amani. Sehemu hapa hakuna amani na hakikisha kunakuwa na amani. Imagine. Twende ukaone kwa macho kwa ushahidi. Unasikia sema alo?
Lakini Mboneke, ni kitu gani kikubwa? Mbona kama unanitia mashaka?
Sema alo, nikwambie, sema alo. Alo. Mimi narudi kama unisupport.
Mboneke, sasa umenitoka uliko kuleta tena masiala hapa.
Sema alo. Hautaki, mimi narudi bwana.
Alo.
Kwa mara once again.
Alo.
Once again.
Alo.
Hapo tupo pamoja sasa.
Naenda kukuonyesha sasa. Mimi si balozi wa amani.
Sawa, twende.
Haya, twende. Kila siku mimi mwongo, sijui malao, mimi mchonganishi. Leo kwa macho yako mawili au unayo matatu. Naweza kasema mawili kumbe unayo macho matatu. Okay, twende sasa. Unasikia mimi waga nikisema kitu huwa namaanisha sana.
Lakini mbona kisubiri? Hapa si kwa mpenzi wangu jitu hapa.
Njoo, njoo sasa. Njoo. Njoo sasa taratibu. Unasema
Si kwa mpenzi wangu hapa.
umejuaje?
Yaani hilo swali la kuniuliza mimi.
Ndio sasa kwa mpenzi wako. Sasa issue ni kwamba mpenzi wako huyo jitu yuko na rafiki yako Kaina.
What? Kaina? Wewe Mboneke, unanidanganya kwa mara nyingine tena?
Na mimi nakudanganya. Mara mkawa anasema oh, friji la Mboneke lime expire, kumbe ni bovu tu. Alija expire. Friji langu kilitengeneza tu linakaa sawa. Sasa unasikia wako humo wanafanya mambo yao, alafu nilichoshtuka mimi niko chumbani, baada ya kuingia wamewasha, wameongeza sauti ya redio, sijui wanazuia kelele gani. Sasa unasikia, njoo taratibu, sawa eh? Mimi nilikwambia mimi ni mtu ambaye napenda amani, wananiita balozi of peace, ambassador of peace. Sasa sikiliza, sawa? Halo, ya kwanza sawa, hiyo ya kwanza napiga mbili afu tunaenda sawa, tunaanza. Halo,
Halo?
Halo jirani, halo jirani,
Halo jirani. Halo?
halo once again.
Swaiba.
Swaiba, halo jirani, halo.
Sasa mbona tunafanya vitu gani vitu vyangu?
Na umalaya umezidi, umalaya mkubwa wewe, umalaya.
Sio tutakuongea pesa hivi achana mambo. Tabia sasa mambo gani hayo?
Kaina. Wewe yani wewe unafanya nini kwa mpenzi wangu, unafanya nini? Nakuuliza wewe unafanya nini kwa mpenzi wangu?
Hapo ndo nafurahia na.
Si ndo huyu
Ah, ndo nafurahia mambo haya.
Naongea na wewe unafanya nini kwa mpenzi wangu? Au unisikii? Usikii ninachokiongea au?
mjibu mwenzio.
Sorry Angel. Nilikuwa namdai jipu.
Wewe nimekwambia niambie unafanya nini kwa mpenzi wangu?
Sorry Angel. Nilikuwa namdai pesa.
Uongo. Wewe kwenye chumba hiki hapa cha huyu hapa jirani yangu ulifuata pesa.
Mboneke.
Mimi chumba changu hiki nasikia kila kitu ndani.
Wewe unajua
Mlikuwa mnasema nivue, vua na kuvua, vua niguse hapa.
unajua kila kitu.
Vimalaya nyie vyote viwili, vimalaya vikubwa wewe.
Mboneke.
Hata ufanani juu mpaka chini umalaya tu.
No Angel, simsikilize Mboneke Angel.
Vimalaya hivi.
Kaina.
Nilijia pesa yangu.
Kaina.
Gani?
Huyu dada ni malaya nakwambia, walikuwa wanasema wanavuana au wanasema nivue. Huyu alikuwa anasema nivue na huyu
Wewe shida yako nini? Mbona kwa mchonganishi kwa mbea mbea na mbea Mungu Mungu na naye.
nasema umalaya. Unajua hawa wakigombana kesi.
Hata yana kuhusu nini? Ah, mambo yako. Mbona utakuwa tabia za ajabu ajabu mshikaji wangu?
Wakigombana. Unajua unaweza ukapigwa na wananchi eh?
Jirani mambo gani hayo? Mambo gani hayo?
Halo.
Jirani nitapita na mkeo nilikwambia.
Wewe kaa kimya.
Nitapita na mkeo.
Kaa kimya jitu.
Mamtu, sorry. Hivi vitu vinazungumzika.
Sorry, vinazungumzika.
Sorry. Na hatujafanya kitu chochote.
Kuna cha kuzungumzia? Ni kitu gani ambacho kinazungumzika hapa?
Hamna kitu kilichofanyika. No, nothing babe, nothing. Hakuna chochote.
Kaa kimya wewe. Kaa kimya jitu. Hivi nimekutana na wanaume wangapi huko wamenishawishi kuwa nao nikakataa nikakubali kuwa na wewe. Alafu leo unanizalilisha na rafiki yangu kipenzi.
I'm sorry.
Tena unajua, I'm sorry, ulikuwa hujui.
I'm sorry. Lakini usimfuatilie huyu.
Ulikuwa hujui. Hiyo I'm sorry yako mimi itanisaidia nini?
Mboneke. Mboneke, ndo furaha yako tunapogombana naye.
Na kingine si unasikia hana adabu, anasema eti anatembea na mke wangu mbele yako. Huyu sio mwanaume, huyu sio mwanaume.
Kwa unakuwa mbea mbea? Kwa unakuwa mbea mbea bana?
Tafuta mwanaume mwingine.
Okay, sasa unachagua unabaki unaondoka mama. Maana unamwamini Mboneke kushinda mimi, si ndio?
Sikia nikwambie kitu. Hapa siwezi kubaki, na kama nitaondoka siwezi kuondoka hivi hivi. Ninakupromise. Nitakufanyia kitu ambacho hutakaa ukasahau maisha yako yote. Labda mimi niwe sio Angel.
Hilo ndo neno. Sasa wewe huyo ndo Angel unayemjua, mtoto fulani mwenye roho ya kikatili. Alo we, nilikwambia kaka, nilikwambia jirani. Hayo mambo yako ya kupapa papa papa. Cha kwanza, si umeona? Unajua kakake.
Umetimiza ahadi yako. Lengo lako limetimia. Ahadi yako limetimia.
Ndio. Ndio.
Na mimi la kwako kwa mke wako linatimia.
Ehe. Okay.
Hello?
I can't wait.
Hello?
Nasubiri.
Hapo itakuwa GG.
Unamjua
Both team to score. Nenda bana sababu leo nani bana?
mpenzi wako unajua ni kamalaya.
Bana nenda bana. Eh, sawa. Toka hapa.
Haya.
Unaleta umbea, unakuwa mbea. Umeshindwa kufanya mambo yako unaleta umbea. Pua kama jagi la mkopo.
Mna enjoy eh? Basi usisahau kusubscribe channel yetu na kutani on notification. Friji langu bovu.